Waliotengewa mashamba ya pamoja ni wakulima. Sasa nataka watengewe mashamba ya pamoja wauza mkaa ili watengee eneo la kupanda miti. We, badala ya kwenda kukata miti polini, watengee maeneo ya kupanda miti. Serikali kwamba Juma Buhimila, wewe ni muuza mkaa mfano, si na natoa mfano, au Emmanuel Cherehani atengewe heka zake, watenge hekta za mkaa waweze kupanda miti yao pale, ili wawe wanavuna badala ya kwenda kukata polini. Lakini wawe na biashara wakue, wanapokuwa waende kufanya shughuli zingine. Leo tunawafanyia biashara wakubwa wako mjini wakubwa, lakini walikuwa wanauza mkaa.
Mkaa.
Na leo serikali inaenda kukusanya kodi.
Ndio.
Sasa tukiwazoofisha wale, kesho hatutapata wafanyabiashara wakubwa ambao leo tunaenda kukusanya kodi tukiwa tumekaa. Mimi mwenyewe nimeshauza mkaa. Na mimi mwenyewe nishawahi kuchomewa mpaka tela langu lilikuwa na mkaa.
Bwana.
Natoka pale Mwadui pale naenda kuuza Uloa. Nikakutana na wale wajamaa wenye magari yao. Kamatwa pale tayari kachomwa moto, nikaondoka na ng'ombe wangu kurudi nyumbani. Niambie sasa ile mkaa nilitoa wapi? Kwa hiyo tukiwasajili, tukawatengea mashamba yao makubwa, wakapanda miti, wakaboresha, sasa watakuwa kwamba wana mashamba yao. Lakini pia wakapewa elimu. Kwa sababu tuna changamoto ya kuwakamata na kuwakimbiza, lakini hatuna muda wa kuwapa elimu na kuwaboreshea biashara yao ili waweze kukuza uchumi wa nchi yetu.
Ndio.
Okay.